Hii ndiyo orodha ya wakurugenzi wakuu wa usalama wa taifa TISS nchini Tanzania tangu uhuru. Idara ya usalama wa taifa TISS nchini Tanzania imeundwa kwa sheria ya bunge namba 15 ya mwaka 1996, Tanzania Intelligence and Security Service Act namba 15 ya mwaka huo wa 1996, iliyosainiwa na Rais Benjamin Mkapa tarehe 20 mwezi Januari mwaka 1997. Sheria hiyo ndiyo inayoipa mamlaka idara hiyo kufanya kazi zake ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na idara hii kusajiliwa kisheria mwaka 1996, lakini ilikuwepo tangu wakati wa utawala wa kikoloni chini ya ofisi ya gavana wa Tanganyika. Baada ya uhuru mwaka 1961 ilihamishiwa ofisi ya rais. Tangu idara hii kuanzishwa hadi sasa imeongozwa na wakurugenzi 10, akiwemo huyu aliyeteuliwa hivi karibuni na Rais Samia Suluhu Hassan, na mzungumzia Saidi Hussein Nasoro, akichukua nafasi ya Kamishna Diwani Athman. Wa kwanza ni Mzee Emilio Mzena. Huyu aliongoza mwaka 1961 hadi mwaka 1975. Ndiye mkurugenzi wa TISS aliyeongoza idara hii kwa miaka mingi zaidi kuliko wengine, miaka 14. Aliaminiwa na Mwalimu Nyerere baada ya idara yake kuzima majaribio kadhaa ya kumpindua. Wa pili ni Dr. Lawrence Gama. Huyu alipokea kijiti kutoka kwa Mzena. Aliongoza kwa miaka mitatu tangu mwaka 1975 hadi mwaka 1978 kabla ya Mwalimu Nyerere kumwondoa katika nafasi hiyo na kumteua kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Watatu ni Dr. Hasi Kitine ambaye aliongoza idara hii kwa miaka miwili toka mwaka 1978 hadi 1980. Kitine alichaguliwa kuongoza idara hiyo nyeti akiwa kijana wa miaka 36 tu. Anakumbukwa kwa jinsi alivyoiwezesha TISS kushirikiana na idara ya usalama na utambuzi jeshini MI chini ya Meja Jenerali Tumainieli Kiwelo kuiteka nyara ndege ya makomando kutoka Libya iliyokuja kumsaidia Idi Amin Dada katika vita ya Kagera. Mwaka 1980 Mwalimu Nyerere alimteua kijana mwingine mwenye miaka 35, Dr. Augustine Mahiga, ambaye kwa sasa ni marehemu, ambaye alikuja kwa waziri wa mambo ya nje na baadaye waziri wa sheria chini ya hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa TISS. Alikaimu nafasi hiyo hadi mwaka 1983 Nyerere alipomwondoa na kumteua kaimu balozi wa Tanzania nchini Canada. Baada ya Mahiga kwenda Canada, Mwalimu Nyerere alimteua Luteni Jenerali Imran Kombe kuwa mkurugenzi mkuu wa tano wa TISS mwaka 1983. Nyerere alipong'atuka alimwacha Kombe kwenye idara hiyo na alidumu hadi mwaka 1995. Juni 30 mwaka 1996, Jenerali Kombe aliuawa na jeshi la polisi kwa madai kuwa walifananisha gari lake la Nissan Patrol na gari iliyokuwa imeibiwa na mtuhumiwa Ernest Mushi maarufu kama White. Alimiminiwa risasi 4 kifuani licha ya kushuka kwenye gari na kunyoosha mikono juu kama ishara ya kusarenda. Askari waliohusika na mauaji hayo walihukumiwa kunyongwa, lakini Rais Kikwete aliwapunguzia adhabu mwaka 2011. Bado kifo cha Jenerali Kombe kina maswali mengi kuliko majibu. Baada ya Kombe kuuawa, alifuata Kanali Apson Mwang'onda. Huyu aliteuliwa na Rais Benjamin Mkapa kuwa mkurugenzi mkuu wa sita wa TISS, ambaye aliongoza idara hiyo hadi mwaka 2005 alipostaafu. Cornel Mwang'onda anasifiwa kwa kuifanyia marekebisho makubwa idara ya TISS ya kimfumo na kiutendaji. Ndiye aliyewezesha muswada uliounda sheria ya TISS ya mwaka 1996. Mwaka 1980 Mwalimu Nyerere alifanyiwa jaribio kubwa la kutaka kupinduliwa na baadhi ya askari wa JWTZ akina Tamin, Mark G na Captain Maganga. Hili lilikuwa jaribio la tatu kubwa la kumpindua Nyerere, lakini ni jaribio la saba katika orodha ukijumlisha na mengine madogo. Colonel Apson Mwang'onda akiwa mkurugenzi wa ndani wa TISS, yaani DOI, alifanikiwa kuzima jaribio hilo, Historia hii ilimwongezea sifa ya kuteuliwa kwa mkurugenzi mkuu wa TISS mwaka 1995. Mwaka 2005 Rais Jakaya Kikwete alimteua Othman Rashid kuongoza idara hiyo hadi mwaka 2016 alipostaafu. Othman Rashid alikuwa mkurugenzi wa saba wa idara hiyo. Agasti 24 mwaka 2016, Rais John Magufuli alimteua mchungaji Dr. Modestus Kipilimba wa kanisa la City Harvest Church la jijini Dar es Salaam kuwa mkurugenzi mkuu wa 8 wa TISS. Kabla ya uteuzi huo, Kipilimba alikuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Mchungaji Dr. Kipilimba amedumu katika nafasi hiyo hadi Septemba 12 mwaka 2019 alipotenguliwa uteuzi wake na nafasi yake kuchukuliwa na kamishna wa polisi CP Diwani Athman Msuya. CP Athman Msuya ni mzaliwa wa Mwanga mkoani Kilimanjaro, na huyu alikuwa ni askari wa polisi ambaye alipata mafunzo ya awali katika chuo cha polisi CCP Moshi na baadaye mafunzo ya juu katika chuo cha maafisa wa polisi Kilwa Road, Dar es Salaam na Kidatu Morogoro. Na aliwahi kuhudumu kwenye jeshi la polisi akishika vyeo na nyadhifa mbalimbali ikiwemo kuwa msaidizi binafsi wa IGP Omar Mahita na mwaka 2008 kupandishwa cheo kwa mrakibu wa polisi, mwandamizi wa polisi na baadaye kuteuliwa kuwa mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya na vyeo vinginevyo. Lakini wa 10 ni Saidi Hussein Nasoro ambaye huyu amechukua nafasi ya kamishna Diwani Athman, na huyu Nasoro alikuwa naibu mkurugenzi mkuu na mkurugenzi wa shughuli za ndani wa idara hiyo. Nasoro Said ambaye ni bosi mpya TISS, baba yake Mzanzibar, mama yake Mmanyema, aliwahi kuwa afisa ubalozi wa China. Overall Director, amekuwa mkurugenzi wa utawala na watumishi DAP, cheo ambacho zamani kilikuwa na nguvu baada ya mkurugenzi kabla ya cheo cha naibu akijaanzishwa. Hii ni kutoka Maktaba. Shukrani kwa Babi Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.